Watu 59 wamenusurika kifo baada ya basi la kampuni ya Premier lililokuwa likisafiri kutoka mkoani Mwanza kuelekea Mbeya kuacha njia na kupinduka katika eneo la Usanda Mission nje kidogo ya mji wa Shinyanga. Kutoka Shinyanga, Frenki Mshana anaripoti.
ITV imefika katika eneo hilo na kushuhudia baadhi ya abiria waliopata ajali wakiwa wamekaa chini katika majani wakisubiri hatima ya safari yao na kueleza jinsi ajali ilivyotokea.
Kabla ya ajali tuanza kusikia kama dereva ameshika breki hivi kama inatoa sauti. Tuliponyanyuka kuangalia mbele tukakuta gari basi la Budi limesimama kwa mbele. Na hivyo inaonekana dereva alikosa namna, ikabidi ampishe kwa kukwepa, maana angeendelea kusogea angemgonga kwa nyuma.
Tumefika hapa kulikuwa na gari mbili, upande wa kushoto ilikuwa Aris, upande wa kulia ilikuwa Abudi. Kwenye kujaribu dereva kupita, kwa sababu alikuwa ameachiwa njia katikati ya kupita, naona dereva alishindwa kwa sababu ali overtake Aris. Hii Abudi ya upande wa kulia ikamshinda.
Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Debora Magiligimba amesema abiria 7 waliojeruhiwa kati ya abiria 59 waliopata ajali wamekimbizwa katika kituo cha afya cha Tinde kupatiwa matibabu, huku akiwataja kwa majina abiria waliojeruhiwa akiwemo ajenti wa basi hilo aliyetambulika kwa jina la Thabiti Abduli aliyevunjika mguu wa kulia.
Gari lenye namba za usajili T 629 AET kampuni ya Premier inayofanya safari zake kutoka Mwanza kwenda Mbeya, baada ya kufika eneo hili la kijiji cha Gaganulwa liliacha njia na kupinduka na kusababisha majeruhi kwa abiria 7 pamoja na kusababisha uharibifu wa gari lenyewe. Waliopata majeraha ni wa kwanza ni agent wa basi anayeitwa Thabit Abdul, yeye amevunjika mguu wa kulia. Mwingine ni Swaumu Kisunda, mwingine ni Mohamed Nyerere, lakini majeruhi mwingine ni Betha Minami. Majeruhi mwingine ni Mohamed Ahmed, na Ilihami Yahaya amepata jeraha kwenye paja la kulia. Na dereva aliyekuwa akiendesha gari hili alitoroka baada ya kutokea kusababisha hii ajali.
Aidha, kamanda Magiligimba amesema chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva kuto kuheshimu sheria za usalama barabarani na kuendesha gari kwa mwendo kasi, na abiria walionusurika wametafutiwa basi lingine na wameruhusiwa kuendelea na safari. Kutoka hapa katika eneo hili ambako ajali imetokea katika eneo la Usanda Mission, mimi ni Frank Mshana, ITV.